From the beginning, wasanii wetu wa Afrika top top, kila mmoja ukimsikiliza kwa muda wake alivyokuwa akizungumza, kila mmoja alivuta handbrake.
Mm. Mm.
Sijui unaelewa eh?
Yeah. Mm.
Yaani watu waliona sasa, mbona kama tunachukuliwa poa.
Mm.
Hakuna kitu kinaumiza au kusumbua kama upambane kupata kolabo na msanii mkubwa wa kimataifa, a
Mm. Yeah.
Yeah.
global artist, alafu ufanye naye kolabo, alafu ile kolabo itoke na asikupe support ya aina yoyote.
No.
Aposti wala aongelei chochote.
Na wengine hadi kwenye video atokei, kina Drake, sijui unaelewa,
Eh.
Unaikumbuka collab ambayo alifanya Dayna Nyange na Davido, eh?
na Davido ikaenda shua, sijui unaelewa.
Davido hakushare, hakulike, hakucomment.
Hiyo inasumbua sana kwa sababu there is
Yeah.
Kunakuwa kuna maana gani sasa ya kufanya collab?
more, there is more zaidi ya,
Kama uwezi hata ukashow love kwa support. Kama uliweza kuingia studio, ukaenda location, ukashoot, kwa nini hata ushindwe hata kushare sasa kile ambacho ume nini? Kwa sababu
yani
Au hata verse yako ambayo umeifanya kipande chako.
mimi naaminiki pia
Unajua wengi wakiwashirikishwa.
ndo nasema maana ya kolabo ni zaidi ya kuingia studio na
Kabisa.
Yeah.
kurekodi,
Kabisa.
Yeah.
sijui unaelewa.
Mm.
Kolabo ni ushirikiano,
Ushirikiano yani.
Mm.
yani hata pale ambapo unahitaji unisaidie kupromote, especially ukiongelea hiyo scenario ya Dayna Nyange na Davido.
Mm. Mm.
Dayna Nyange ni msanii ambaye ni mdogo kwa Davido, si ndio?
Mm. Yeah.
Kwa sababu yule kashafika mbali mwenzetu.
Mm.
Sasa ni kitu ambacho unaona kabisa kwamba okay, you won't lose anything kumpa support msanii ambaye unaona kabisa ana visions kubwa za kutamani kufika sehemu.
Mm. Of course. Mm. Umeshirikiana naye. Mm. Yeah.
Yani hautopungukiwa chochote.
Mm.
So kudos to artist wetu wa Afrika walipoamua kushika breki kwamba you know what, bwana we, acha
Tuna push wenyewe.
Mm.
sisi tudili na muziki wetu wa Afrika ufike sehemu afu na hicho ndicho ambacho kinatokea sasa hivi.
Alafu mtatufata. Mtapenda sound yetu, mtatufata. Oh yeah.
Yeah.
The Switch.